Moja kati ya story ambazo zimekuwa zikiendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kwamba hayuko vizuri na Zuchu, so na inaweza ikawa Diamond ameachwa. Lakini pia in spite of all that, tuliona katika mtandao wa Instagram, kule katika Insta story ya Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, alikuwa anamshauri Zuchu kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia arudi nyumbani na arudishe mabegi yake. So hii ni moja kati ya interview ambayo imefanywa pale na Wasafi, big shout out kwao, katika kipindi cha Mashamsham, ambapo huyu hapa ni Esma Platnumz anaelezea actually kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu.
Shoga yangu, kwani kimenuka ama akijanuka? Kwa sababu tumeona umeandika message unataka kurudisha mabegi ya bibie Zuchu, eh?
Gazeti lile.
Kwani imekuwaje shoga yangu? Tupo kule nyumbani au hatupo? Tasutwa sisi
Ai, kia Mungu tutasutwa.
eh.
Yaani nyie ni wambea nyie.
Na kwa nini ulikuwa upokee simu za watu?
Esma ndugu yangu, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Utengano ni udhaifu, na sisi ni familia.
Ah, umoja huo vipi?
Mmoja huo huo.
Umoja huu huu
Sasa inabidi Dida, mimi na wewe tuchukuane twende tukarudishe mabegi.
ndio maana nikasemaje, kama ni kweli, ngoja mwenzangu aniambie ili tutoke hapa, yeye mbele, mimi nyuma, tunaenda kumchukulia mabegi, tunamrudisha nyumbani.
Mabegi ngija ngija. Inabidi turudishe jamani mabegi.
Kwani kweli kachukua?
Dida, mimi na wewe twende tukachukue mabegi.
Yani tunaondoka fasta, tunaondoka. Esma, tupange tu saa ngapi? Kachukua kweli? Hapo sasa kwenye mtihani kachukua mabegi kweli, tukamfuata kweli kabisa. Hatuwezi kukubali hivi vitu bwana. Sasa Esma, unacheka
Ah,
Mbona cheka cheka jamani, kama chizi kwa na ndugu zake?
nini shoga yangu?
sasa ndo nimefurahi jamani.
Esma, hebu tuambie, nikitoka hapa kwenye
Mi sikwambia tule tukachukue mabegi.
kipindi tukutane kwako tukachukue mabegi au unaniambiaje Esma?
Inabidi twende tukachukue mabegi kwa sababu mabegi jana yamechukuliwa yote hadi mswaki.
Ah, wewe Esma. Sasa mbona nenda kamwambie zamani?
Nami nimemwambia jamani, tunajua Wazanzibari wana hasira za karibu.
Ndio.
Mzanzibari tu hata akitaniwa mabegi juu.
Sio wote.
Sasa hivi tumempa jina, tunamwita mabegi juu.
Ndio. Mabegi juu juu. Kitu kidogo tu ya juu juu.
Mabegi juu.
Asa hebu
Esma, Esma, Esma. Mambi hapa anaongea.
Niambie.
Ameondoka saa ngapi?
Mimi nilikuwa sipo bwana, ndo nikaambia jamani, ndugu yako ameondoka hapa mabegi juu.
Sasa mama mbona kamruhusu?
Amna, amemplease, amemwambia mwanangu.
Baki. Sasa tufanye kongamano, saa ngapi nitoke hapa tukamchukue?
Jana nimeandika pale, kanaambia siji, nakwambia hata mnipate sirudi ng'o.
Wewe nisikilize Esma, nisikilize Esma, saa ngapi tunaenda? Si unajua timbwili letu.
Wewe tu baadaye jioni jioni. Maanake hapa nilikuwa nataka niende na shoga yake saa hii amekuja hapa mara moja anaumwa.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia twende tukarudishe mabegi nginja nginja.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunaenda hospitali.
Nendeni hospitali, ukirudi nipigie tukamchukue tuna.
Kwa hiyo tukitoka hospitali tunarudi.
Kuna jambo nataka tumuulize hapo kidogo kidogo tumuulize.
Hawezi kuondoka kirahisi namna hiyo.
Esma, kwa hiyo simu za mdogo wako akipiga vipi zinapokelewa?
Sasa tupokea ile hasira, maanake pale jana
Mtu amekasirika.
Meseji anajibu.
nimeandika kanaambia sirudi ng'o.
Sasa mambo mtu kanuna hapo, kasema arudi.
Kasema arudi ng'oo.
Kanaambia sirudi ng'o.
Esma, nisikilize.
Labda mniue.
We!
Nikamwambia hamna cha kuua wala cha nini, tunakufuata na keta.
Esma, nikitoka kazini utakuwa na wewe usharudi.
Ndio.
Si yuko kwake?
Yuko kwake.
Ah, mapema sana.
Kwa hiyo alitumia gari gani kuchukua mabegi yake?
Tukamrudishe. Si range yake.
Kafanyaje?
Eti ametumia gari gani?
Alitumia gari gani kuchukua mabegi yake?
Atakuwa amekuja na keta.
Kenta. Dalali alikuwa nani? Dalali alikuwa nani?
Wamemwachiaje lakini getini?
We, mtu mwembamba yule. Hivi unajua watu wembamba kwa korofi. Mwembamba anaruka, anakwambia, ka, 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 anaruka, anakwambia, anaruka, anaruka, anaruka. Sasa unajua mpaka ile mwamuliaji unachoka. Unasema, haya.
Mwacheni.
Basi mama, mabegi juu tunakujua, nenda.
Unamwambia nini kabla tujaenda?
Mimi nachomwambia. Unajua unajua ukishakuwa na mtu wa design ile.
Wa design gani?
Utakuwa vitu vingine, yani kwa design kama yeye, yani ukishakuwa na star mkubwa, anapendwa na wengi, anatakiwa na wengi, unaelewa eh?
Ehe. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo yani ni wewe unajua kwamba huyu mtu ambaye ninampenda mimi, unaelewa, niwe naye vipi?
Mm.
Kwanza unatakiwa uzibe masikio kila anayekwambia, kwa sababu maneno miluzi ni mingi sana.
Mm. Mm.
Anaweza akawa, umeona, kwa mfano akiwa yuko kwenye show, wale wale watu wake wa karibu wanaoenda pale ndo wanakwenda kumwambia jana alikuwa na mtu fulani fulani. Sasa hivyo vitu havitakiwi, unatakiwa wewe uwe kama wewe.
Sawa sawa.
Na ukiwa unasikiliza watu hamwezi kuishi, na hasa ukizingatia mwanaume uliokuwa naye ni mwanaume wa design gani.
Sawa sawa.
Mwanaume anapendwa na wengi.
Na isitoshe kile kitu kimefanyika hadharani, sio kama labda alikuwa sehemu, kimefanyika hadharani.
Labda wenyewe na vitu vingine, huwezi ukajua, labda sio hivyo, labda wana vitu vyao vingine.
Mm. Hilo nalo ni mm.
Unajua ugomvi haiwezi, sio hivyo tu, wenyewe wana ugomvi vyao vingine, lakini mi nachomshauri kama wewe umejitolea, mimi namtaka mwanaume wa design hii, basi usiwe kila kitu una mind kitu
Mm. Mm. Akipendwa na mawifi inatosha, akipendwa na wako inatosha.
kaka sio akipendwa na wake na mawifi.
Mm.
Yaani ni mtu tu, yani unajua kwamba mwanaume nilokuwa naye ni kila mtu.
Mm.
Hivi kazi tunaongea, kuna mtu yuko kilingeni anamuombea dua, amtake yeye, amuoe yeye, unaelewa?
Mm. Ndio.
Lakini wewe ukishajua kwamba mimi ndio mwanamke, yani kwamba hata akienda nje, lakini mwanamke anayejulikana ni mimi, unaelewa?
Sawa sawa. Ndio.
Kwamba hata kama wakimtongoza huko nje, hata wakimtakia huko nje, lakini wewe ndio unaishi naye, wewe ndio unaojulikana na kila mtu, wewe ndio unaishi na wazazi wake, hata wakija wanakuona wewe. Baki na misimamo yako.
Kwa hiyo Zuchu bwana, tunakuja kukufata mida ya jioni jioni.
Ndio.
Well, so hiko ndo kitu ambacho kimekuwa kikiendelea sasa hivi pale pande za Wasafi, lakini pia tukikumbuka juzi Diamond Platnumz wakati yuko katika stage ya Serengeti pale alipiga bonge moja la show, lakini pia katikati ya show alizungumza na kusema kwamba katika kitu ambacho kimekuwa kikimpa stress ni mapenzi yake, na alizungumza kuhusiana na uhusiano wake ambao yuko nao sasa hivi na Zuchu. Anasema kama at the time yuko anapiga pale show haelewi kwamba bado yuko kwenye mahusiano au kashaachwa, kwa sababu aliweka wazi kwamba yeye na Zuchu hawapo sawa. Sijui unanielewa. Tuambie hapo chini kwenye comment kuhusiana na hizi ups and downs nyingi ambazo wamekuwa nazo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambaye of course ni girlfriend wake. Unaziona wapi? Unahisi lini zitaisha? Na do you think mtu kama Zuchu anaweza kumvumilia Diamond Platnumz kutokana na matukio yake? Kwa sababu si mara ya kwanza kwa Zuchu, tunafahamu at the time yuko na Wema Sepetu, alivyokuja kuwa yuko na Zari, baadaye pia Hamisa and something like that. So amekuwa ni mtu wa matukio matukio, na Diamond mwenyewe amekuwa akikiri kwamba kitabia kile cha kupenda penda wanawake amekuwepo nacho mara nyingi sana. Tuambie hapo sehemu ya comment section. Mimi naitwa Zakwisha Dela Cruz na hii ni B Plus Trending.